Na mzee, mbona ulikuwa unakataa unafanya hii kesi ikuwe kubwa namna? Unajua mimi nilikuwa nimekuambia. Nilikuwa nimekuonya mapema.
Umeona mzee amekubali kutoa title deed.
Nilikuwa nimekuonya mapema.
Sasa kama kuna vitu natuficha pia utuambie mapema.
Mzee.
Hey, Baba Shiro, na wewe unaenda kwa nyumba unaleta title deed hapa.
Unajua
Unajua sasa hii ni ya shamba yenye tulikuwa
Kwani unaleta title? Kwani Baba Shiro umerogwa?
Nyamaza wewe, nyamaza. Acha.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ala.
mrudishie pesa, mrudishie pesa yenye tuligawana na wewe jana.
Pesa gani? Hakuna, mimi sina pesa. Hata wewe hurumia mtoto wako.
sasa mzee uko tu sawa ukiona mtoto wako anafanyiwa hivi.
Hurumia mtoto wako yako.
Sasa si pesa sasa tuligawana na yeye, si kila mtu alikuwa na share yake, si arudishe.
Wewe umeleta hii maneno yote. Ona venye umefanya mtoto. Angalia Shiro.
Usiongee.
Kuongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Usifanye sister yangu alie.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Mkoka nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tumepatana na Mama Shiro. Venye tulikuwa tumeelezewa mwisho na daktari kwamba anatuletea Mama Shiro, tunaona amefika hapa. Tunataka tuzungumze na yeye pia ili tuweze kujua venye tunasaidiana hii maneno ishe, tuache kuwa na shida mingi, vurugu ya kurudi hapa vikao za kila wakati zisaidii. Madhe uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Shiro uko aje?
Ko poa.
Uko poa. Mlisema muachani nyinyi, mkitembea mnatembea tu pamoja.
Aka kasichana kangu nakapenda.
Unakapenda?
Ka first born kangu.
First born wako.
Ni roho yangu huyu.
Mbona upendi last born?
Ah, si lazima upende first born.
Okay, vizuri.
Na pia mimi napenda mamangu.
Sasa kama wewe unapenda mama yako, ni nani anapenda baba yake jamani?
Ah, au wengine. Si ati nachukia wengine, bado nawapenda.
Hao wengine?
Lakini huyu sitakagi tuachane sana.
Okay. So asante sana kufika Madhe, na unajua kitu tunaongelea hapa. Ukiona hizi sura hapa najua unazijua. Mwisho tumekuwa na yeye hapa na hizi sura zilikuwa hapa hapa na hatukuweza kumalizana vizuri, ndio kitu imefanya tukakurudisha hapa tena. Lakini leo acha tuamini kwamba tutamalizana vizuri, hatutaki vurugu, hatutaki kupigana, hatutaki matusi, tumalizane tu vizuri tafadhali. Wewe ni mtu mzima na unaelewa uchungu venye huwa inaingia kwa mtu, si ndio?
Sure.
Ya unaelewa, si ndio? Ndio maana nimekuambia, nimeanza nikikwambia kwamba mambo ya vurugu tumalizane nayo leo, si ndio?
Vurugu haiko sasa, haiko tena.
Ya, sasa huyu najua mjui na mnaona amejifunika sura, mnajiuliza ni nani ako hapa. Huyu anaitwa Daktari Magongo, na ni daktari wa kienyeji. Mahali kuna ugumu huwa anatusaidia. Na tumeona ni vizuri tumlete kwa hii kesi kwa sababu tunaona imetushinda kabisa. Na hatutaendelea kukaa hivyo hivyo tukiwa tunavutana na watu hivyo wakiwa hataki kuongea. So Made, kwa utaratibu nimekuongelesha kwa utaratibu sana. Na kabla tujafika mbali nataka nikuulize, jana kuna meeting umekuwa nayo na watu?
Na kina nani? Na kina nani? Hapana. Mimi sijakuwa kwa meeting yoyote.
Okay. Wacha nikwambie watu ulikuwa na wao. Ulikuwa na Kanini, ulikuwa na Eva na ulikuwa na mzee wako.
Meeting hapana. Tujamiti na wao jana.
Hujamiti na wao. Evelyn amekuja hapa, mimi sitakuwa muongo, nitasema. Evelyn uko tayari niseme, si ndio?
Ongea.
Evelyn amekuja hapa akasema jana mlikuwa na meeting, na meeting mlikuwa nayo jana ilikuwa ya kuuza shamba. Ni ukweli?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Eva anadanganya. Eva, kwa nini umekuwa muongo hivyo? Mimi hatukukuwa na wewe.
Sijadanganya kwa sababu daktari ako hapa.
Daktari ndio. Nini?
Unajua Eva, unaona Made? Eva kitu imefanya akatuambia ukweli na siko sure kwamba ni uongo. Kitu imefanya atuambia ukweli anajua. Na Eva ndo alinitafuta tukiwa tunaenda airport, na yeye ndo alinitafuta kwenda kuambia mama yake maneno yenye Kanini alikuwa anafanya na bwana yake, si ndio? Na venye alinitafuta ni mtu alikuwa anatazama vitu zenye huwa tunafanya, anajua venye huwa tuna handle na vitu kama hizi, anajua venye daktari huwa anafanya mambo yake. So venye amepata hapa daktari akafunguka na akasema ukweli. Unaona? Na sasa venye amesema ukweli, kuna vitu tumedeal nazo tayari hapa hivi, umekuja kama tumedeal na vitu na tukaona wewe pia tukutafute kwa sababu uko kwa hii kitu, na tukuulize kama mlikuwa na meeting jana, kuna shamba iliuzwa, na
Shamba hapana.
hiyo shamba yenye iliuzwa ilinunuliwa kwa pesa ya madhe Mama Ann. Elewa?
So sisi tumekuita hapa kwa utaratibu. Kama unajua kwamba mlikuwa na meeting jana, kukubali kwamba tulikuwa na meeting, yes, na tuliuza shamba, tuliuza kiasi fulani, pesa fulani, na hiyo pesa tunataka irudi. Na hiyo pesa pia ikirudi hivyo, tunataka pia title deed irudi. Tumekuwa hapa na mzee wako ameendea title deed, hivyo tu peke yake. Hatutaki vurugu.
Mi kama kuna kikao walikuwa nayo, mi sijui, mi wakuniita.
Tena tulikuwa na mamangu. Wanamwekelea ati mlikuwa na yeye.
Mi hakuna kikao tumekaa na wao ya kuuza shamba.
Nyinyi mjue kenye mnaongea.
Sijui kitu kama hiyo.
Tulikuwa na mama.
Ati jana wanakudanganya.
Nimekataa hiyo maneno.
Hakuna kitu kama hiyo nime.
Okay, ni sawa. Sasa wacha nipee daktari nafasi basi aweze kuongea na nyinyi pia.
Yes, habari zenyu.
Nzuri.
Najua mmeshangaa sana kuniona sababu ndio mara ya kwanza mi na nyinyi kupatana, na mimi ni mtu tu kama nyinyi, so msione nimejifunika hivi mkastuka ama nini. Mi ni mtu tu kama nyinyi na sina ubaya yoyote, na nadhani mnaelewa jambo ambayo imetuleta hapa. Mimi nakaa Bungoma, lakini nimepigiwa simu na huyu kijana akaniambia kwamba kuna mambo kidogo nataka ukuje unisaidie. Kuna malalamishi ambayo nimeletewa hapa, na kuna mama analalamika amedhulumiwa kidogo mali yake, na vile nilimusikia nikasema nifike nijaribu kuona vile tutajaribu kusuluhisha. Tumesuluhisha kidogo, kuna ambayo imebakia, na sio mambo hata ambaye italeta vurugu ama nini, sababu nikiangalia naona wewe na huyu mama mko sawa, ni watu ambaye mmekuwa kwa vurugu mingi, sababu amenieleza hata hii mguu ni wewe ulimuumiza hii mguu, sababu vile iko naona mguu vile
Unajua kama uliumiza mademu mguu.
Madhe nilijua niliumiza yeye. Juu alikuwa ananichokoza.
naona mguu vile iko.
Pia yeye alinigonga.
Hakuwa anakuchokoza.
Pia
Hakuwa anakuchokoza.
Nilikuwa nakuchokoza mimi.
alinigonga. Ulinigonga.
Nilikuwa nakuchokoza mimi. Wewe ndio umenichokoza sababu umekalia vitu zangu.
Penye
Wewe ndio umenichokoza.
Ulikuwa unaongelesha mamangu na kiburi.
Wewe nyamaza wewe.
Ulikuwa unaongelesha mamangu na kiburi.
Mimi si wa rika yako.
Biaka we.
Wewe nyamaza.
Na
alinirushia vidole na akanichuna hapa.
Nikurusia vidole kwa sababu uko na vitu zangu.
Kunichuna hapa, kunigonga hivi na vidole zake, nikakasirika.
Ndio ukamuumiza sasa mguu.
Mimi nikienda kumgonga kidogo akaumia mguu kibahati mbaya.
Sasa unajua okay sawa, kabla hatujafika mbali, nakumbuka mwisho mlituambia kwamba mnaishi Kirinyaga. Ni ukweli mmetoka Kirinyaga saa hizi mngekuja hapa?
Tumetoka Kirinyaga.
Nani Eva, daktari tu kidogo. Eva, hawa watu wanakaa Kirinyaga?
Bado.
Hawakai Kirinyaga. Okay, sawa.
Unajua mimi nimefurahi kwanza kwa kukuja kwenyu, sababu najua mlikuwa na shughuli yenyu. Najua hata mmeshangaa, mkukuwa mkuja hapa, lakini mmeshangaa sana. Kitu imewasukuma tu mpaka mkaamua mkajipata mmefika mpaka hapa, na sijataka hata leo kukuwa na vurugu yoyote, sababu nikiangalia kwa mikutano yote ambayo mmekuwa ndani kumekuwa na vurugu, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Kumekuwa na vurugu, na mimi ni mtu ambaye nimekuja tu hapa kama mzee wa busara kujaribu kutafuta amani na suluhisho, tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Mambo ambayo iko hapa na sio kwamba nawaekelea ama nini. Jana mmekuwa na kikao, si ndio?
Ati daktari ameulizaje?
Jana mmekuwa na kikao.
Hapana.
Hakuna. Si nimesema tu hakuna kikao tulikuwa nao.
Unajua sijui kwa nini ni kama hatupatani ama hatuelewani, na mimi sijataka hata hii mambo ikuwe mrefu na sina mambo mengi. Ukiona vile niko hivi, mi hutembea tu vile niko hivi, na nimetaka tu tusuluhishe hii maneno sababu huyu mama anaumia na kuna vitu zake ambaye mko nayo. Najua unajua kwamba uko na vitu ambaye si zako na ulipata kwa njia ambaye si halali, si ni ukweli?
Kwa daktari kama umelipwa, wewe ni kama umelipwa na watu.
Amepewa.
Unawatetea bure.
Unajua kitu yenye daktari anaongea na ni maadhe sio uongo.
Anawatetea bure.
Ni ukweli, na kama unajua iko hivyo, kama unajua iko hivyo ukubali mapema.
Umejuaje ni ukweli?
Unaona?
Hakuna kitu kama hiyo. Mi siwezi kubali kitu sijui.
Mama
Unajua madhe, wewe unatudanganya na wewe ni muongo, kwa sababu kitu inafanya nasema wewe ni muongo. Kitu ya kwanza ulikuja hapo ukituambia kwamba unakaa Kirinyaga.
Yeah.
Daktari, huyu mtu anaishi Kirinyaga?
Usimuulize kwani Kirinyaga siku hizi ama kuna area hii Nairobi inaitwa Kirinyaga.
Ulisema kwamba unakaa Kirinyaga lakini ukae Kirinyaga. Unakaa Kirinyaga? Si Eva amesema ukae Kirinyaga.
Nakaa Kirinyaga. Nakaa huko Kirinyaga, eh.
Eva si umesema akae Kirinyaga?
Kuna area hii huku ambayo inaitwa Kirinyaga, labda sijui.
Nyumbani.
Na unajua, mi najua mahali unakaa, so usijaribu kudanganya watu. Wewe unaishi huku tu, mbona unadanganya?
Mi sidaganyi, naongea ukweli.
Usipoongea, unajua mi nishajua ukweli kitambo, hata ukikataa mi nimejua ukweli na najua mahali unakaa. Kirinyaga shamba ulinunua, lakini haukai huko, shamba tu iko huko.
Shamba alinunua Kirinyaga lakini haishi Kirinyaga.
Shamba iko huko lakini haishi huko, yeye ni mtu wa huku tu na ni wafanyi biashara haramu, wacha niseme hivyo. Ni wafanyi biashara haramu, na biashara ambayo huwa anafanya anajua mwenyewe ni biashara gani, ikisema wafanyi biashara haramu.
Naye daktari anaekelea mamangu. Kazi gani anafanyanga haramu?
Huyu daktari ni muongo.
Ni muongo.
Si muongo, mtajua si muongo.
Anadanganya.
Wewe mama unajifanya sana, wewe ni mnafiki. Si muongo, utajua si muongo.
Mamangu kumwambia mnafiki, wewe ndio mnafiki mkubwa wewe.
Nakwambia, nakwambia mtajua.
Mnafiki wa
Mtajua
Huyu daktari anaongea uongo
mwisho ndio uliumia hiyo kiungo yako.
At the end mtajua hamjui nyinyi.
mtupu. Anaongea uongo mtupu.
Utafuja mpaka hiyo ingine, tulia wewe.
Fuja fuja, hakuna shida. Mama mtoto ambaye hujafunzwa hata kuongea. Shame on you.
Wewe tumeambiwa hakuna furugu na bado unarusha mguu.
Hujafundishwa.
Mtajua Niko na uchungu na mali zangu, niko na uchungu na vitu zangu.
Hadi ujihurumii. Eh? Hata mimi niko na
Mzee umefika?
Mimi.
Umekuja na title deed?
Mzee umefika? Kuja hapa, kuja hapa, najua hebu nione. Na mzee, mbona ulikuwa unakataa unafanya hii kesi ikuwe kubwa namna? Unajua mimi nilikuwa nimekuambia. Nilikuwa nimekuonya mapema.
Mbona mzee amekubali kutoa title deed?
Nilikuwa nimekuonya mapema.
Sasa kama kuna vitu natuficha pia utuambie mapema.
Baba Shiro, na wewe unaenda kwa nyumba unaleta title deed hapa.
Unajua sasa Hii ni ya shamba yenye tulikuwa.
Kwa nini unaleta title? Kwani Baba Shiro umerogwa?
Nyamaza wewe, nyamaza. Acha
Hii ni kitu ya kuleta hapa, kwa nini umewaletea?
Shauti ya mama.
Unawaletea kwa nini?
Sasa kwani tena unaanza kuniruka na tu kuna pesa tulikula na wewe.
Wapi?
Si jana.
Jana, si ndio? Na yeye amekataa hapa kwamba hakuna pesa
Hakuna pesa tumekula
Tulikuwa na
Atarudisha title deed kwa nyumba.
Hii narudi nayo.
Irudishwe wapi?
Narudi nayo.
Nakwambia utajipata.
Kwani unaleta vitu zetu hapa?
Utajipata kwa hali mbaya wewe.
Vitu zetu unaenda kwa nyumba unaleta hapa. Kwani umerogwa?
Hata haikuwa yenyu, mbona
Baba Shiro wewe. Tutaangaliana na wewe.
Sasa mama,
Unajifanya.
Unaanza kuleta hasira kwa sister yako, atakuona na mtakosana.
Hakuna mtu nataka mimi, hata yeye simtaki. Hakuna mtu nataka. Utajua ujui. Utabaki bila.
Zangu, kama anakuja akikuletea vitu zangu mnaenda na yeye. Mimi kwanza mimi ndio simutaki.
Toa hapa kama
Nitakupea
Sasa hii title deed yenye ametoa hii ni yako.
Vitu kidogo pia mama ameanza kutuinukia.
Vitu zako.
Ni zetu. Si ni zetu na bwanangu.
Ni zenu na inasema kwamba ilinunua kwa pesa yake.
Kwa hivyo huyu Baba Shiro alinidanganya.
Mamangu alete, babangu alete title deed hapa ya shamba yake.
Amwezi jua kitu imemhapenia, ndio maana hata nyinyi nasema mtaongea tu kama uko na pesa yenye mlipewa jana, hiyo pesa nataka utumie maadesa hizi.
Mimi hakuna pesa naweza mpea na sina na sikukuwa pamoja
Mzee, jana mlikuwa kwa shughuli na bibi yako pia, si ndio?
Anajua kuna ploti tuliuza na yeye. Na tukagawana pesa. Sasa nataka kuniruka.
Mimi hakuna pesa umenipea na hakuna pesa na deal na wewe.
Unaona madhe, acha nikwambie, Unaona kwa hii kesi venye tuko hivi, kitu nataka hapa iishe hii maneno isikuwe na haraka. Eh? Toa pesa yenye mlipewa jana, hiyo yenye ulitumiwa 5, tunajua ulipewa 500,000. Utoe hiyo pesa utumie madhe hapa. Alafu ile title deed ya Kirinyaga tunaitaka saa hizi pia.
Ati tena. Mimi sina do, sina pesa. Sina pesa ya mtu. Walinipea wapi?
Unajua mama,
Milioni 1 mkaenda.
Mtoe mali zangu zote.
Hakuna pesa niko nayo.
Mtoe
Sina.
Mama hata hana
Sina.
Zote.
Mama hana hata
Sina pesa ya mtu.
Mtaenda uchi. Mtaenda bila nguo. Mtaenda uchi nyinyi.
Unajua mzee ametoka hapa bila nguo. Unajua hivyo, kuna habari?
Kama huyu baba
Unaona kofia ameipata hapa.
Ndio maana anakimbia na kuja na vitu za anaenda anakuja na title.
Sasa mzee nani madhe, toa tu pesa utumie huyu mama hiyo 500K umtumie. Na kama ulishatumia utuambie ulitumia uko na pesa ngapi, na umwambie utamrudi utalipa hiyo pesa pia lini, utuambie saa hizi utalipa lini.
Mimi pesa yake, mimi sina pesa yake.
Mama hana pesa yake.
Hakuna kitu naweza mpea mimi, sina. Sina pesa yake.
Wewe ndio uko na title deed ya Kirinyaga?
Niko nayo.
Hiyo pia unafaa urudishe ujue.
Unajua mimi sijataka tupotezeane muda, na mimi ni mtu ambaye huwa nafanya vitendo na sitaki kitu kibaya kikutendekee uanze kujilaumu baadaye useme oh, mbona mungeniambia, mbona mungeni, ndio maana nimekupea muda. Unajua mimi niko nakusikiliza tu. Mimi
Na sasa
Enda uongele huko.
Anaenda kuslap wewe.
Sio
Acha kuwa na hasira na sister yako.
Sister yangu mgani?
Mtakosana na yeye bado.
Si tukosane.
Ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa naomba nipigie mtu mwenye Alikuwa apewe hii title juu italeta maneno. Juu pesa tushapea huyu, pesa huyu ashachukua, pia huyu ameshachukua pesa na bado ako na title kwa mkono.
Aliuzia. Sasa nyinyi mlimhangaisha.
Mgharamikie kiburi yenu.
Nataka mgharamikie hiyo kiburi yenu.
Unapendelea hivyo huyo mama. Huyo mama unampendelea sana. Apewe pesa, apewe title. Na tena mnasema ati
Umenitesa sana.
Unajua
Kwa mikono na bado tumemrudishia pesa. Na sasa ule akidai pesa yake.
Utajipanga, mimi sikuogopi.
Unajua mama,
So kwa hivyo madhe yeye pia amechangia hapo, ni ameshakubali kwamba ako na pesa na waliuza akiwa kwa group jana, si ndio madhe?
Mimi sina pesa yake. Mimi sina do.
Kitu ambaye itakuja kutendeka hapa usikuje ukajutia baadaye. Ni heri ukubali tu haraka tujue vile tunasuluhisha hii maneno, sababu nikifungua hii bag yangu.
Lakini daktari usituone kama ni pesa apatiwe pesa na apatiwe title vitu zote mbili kweli.
Hiyo ni kiburi yenu, sababu mbona
Usituonee,
Daktari hufai kufanya hivyo. Hapo unafanya
Mbona wewe Madhe, tafadhali.
Daktari nasikia amepewa.
Yaani Eva, mbona unapiga sister yako?
Si wanataka kuniua.
Yes, Eva, mbona unaleta kiburi? Hii maneno tuko tunamaliza vizuri unagonga sister yako.
Tulia tu chini, tulia.
Mama unapenda pesa, unapenda vita, unapenda title, kila kitu.
Hapendi vita.
Kila kitu.
Madhe hapana, madhe hapana.
Nataka ikuwe sasa huo ndo mnapendelea. Mbona wewe unamficha? Mbona unamficha wewe? Mbona unamtetea? Hakuna, mbona unamtetea?
Vita sasa nyinyi.
Pigane tu juu sasa pia huyu daktari
Hapana.
Madhe, tumepata nini title deed yako? Unaona vitu zinarudi madhe.
Kila kitu.
Eva, mbona unapea nini sister yako hasira?
Kaa chini unisikize.
Usi sister yangu, usi sister
Unajua utapewa punishment na daktari hata wewe. Nani? Madhe.
Usi sister yangu, usi sister yangu, usi sister yangu, usi sister yangu. Hapana.
Si unaona tuko tunang'ang'ana vitu zako zirudi. Heshima tafadhali. Tunang'ang'ana vitu zako zirudi. Nielewe tu mimi tafadhali. Kwa heshima zangu tung'ang'ane vitu zako zitarudi madhe.
Anatetewa na Binai na huyu daktari.
Sasa shida hapo ukitetewa. Kwani wewe ndio mzuri wapi?
Itisha vitu zako pole pole.
Naitisa na kifua.
Sasa mmekolaidi pamoja.
Ushashika Kajua watunywa indo ciothe we nĩ kiburi kĩu ũkoragwo nakĩo gĩa ciringi igĩrĩ.
Ukichapana ndio utapata vitu zako. Mumempea pesa na mumeletea title. Na bado anataka pesa zingine. Hakuna pesa ingine anapata.
Mimi ninapigia mwenye tulikuwa tunabaia, nilimuitisha namba.
Mimi kwanza sina pesa ya kumpea. Kwanza hakuna pesa naweza mpea hata shilingi.
Ninampigia akuje hapa ajue hivyo wadili na yeye juu ako na do. Miaka 8 ni mingi sana US.
Uko na hakika atadili na yeye na nyinyi anajua nyinyi. Si anajua nyinyi, hata mpigie simu akuje. Pigia yeye simu akuje. Mpigie simu akuje, pigia huyo kijana akuje.
Kabla ya hiyo unajua kitu ambaye nataka ni huyu, tuko kwa kesi ya huyu mama.
Eva, ni mimi nagonga hivyo. Eva wewe.
Niwe ndĩrahũra.
Mama, kwa mara ya mwisho niko nakuuliza, hiyo pesa ambayo mlipewa unatoa ama utoi?
Mimi sitoi pesa na hakuna pesa niko nayo. Sina pesa yoyote naweza pea huyo.
Amesikia?
Simpei.
Kila mtu amesikia.
Sasa naomba ukalie pale ndio mtu mzee unaweza songa hivi. Songa hapo, simamia hapo hivyo mzee.
Mimi siwezi nikasimama na huyo mwenye.
Simama hapo, simama tu hapo.
Juu mimi nitamung'oa meno.
Si kila mtu amesikia mama amekataa kwamba hakuna pesa ako nayo na hakuna kikao ambayo alikuwa.
Hana mama.
Pesa tu ndio anaitisa pesa.
Sasa si pesa ni yake madhe.
Pesa yake gani?
Ako na do.
Mimi sina pesa yake.
Ametoka US ako na pesa.
Mamangu hana pesa, daktari.
Mimi nimeshampatia hiyo ngiri 500.
Huyu mama.
Nimemtumia. Title deed amewekea kwa mapacha. Nitarudi nitoa wapi hiyo 500,000 nirudishe ule mwenye shamba na
Sasa mpigie basi akuje muelewane. Mpigie huyo mwenye shamba akuje hapa muelewane, mpigie simu.
Na kabla ya hiyo mama umesema kwamba hakuna pesa ambayo unatoa.
Sitoi na sina.
Unajua usifanye kitu ambayo itakuja kujutia baadaye.
Mimi sistuki. Fanya kenye unataka daktari.
Ndio mara yangu ya kwanza mimi na wewe kupatana.
Sina pesa yangu.
Unajua ndio mara yangu ya kwanza labda mimi na wewe kupatana, ndio maana ustuki na ndio maana hiyo imetosha.
Unasema kushtui, si ndio?
Hiyo imetosha.
Eva, mbona hujaongelesha huyu ukasema ukamwambia kazi yenye daktari huwa anafanya?
Nataka ajionee pia yeye.
Yake.
Mamangu ashida kishtuliwa na vitu ndogo ndogo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa hata we kanini we pia uko pamoja na Mama Shiro, si ndio?
Nifanya.
Mimi Namuadvise tu.
Tunaona mnaongeleshana hapo. Namwambia nini?
Namwambia tu venye daktari amefanya huko.
Sasa Maria unatoa pesa moto eh? Na title deed ya Kirinyaga pia.
Mamangu anatoa pesa Anatoa pesa wapi?
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna title napeana.
Mzee, title deed ya Kirinyaga uko tayari pia nini turudishe?
Natufinyiria tupatiane title na tupatiane.
Enda ukafinyiriwe huko.
Tutalipa
Na kama umepeana
Mzee, hiyo shamba yenye ilinunua ni ya Kirinyaga hiyo. Si ulinunua kwa pesa ya Ann?
Ya madhe.
Hiyo ni ile pesa alikuwa ananipatia kama bibi yake, bwana yake. Ndiye alikuwa ananitumia. Sasa anaweza kuwa ng'ambo na
unaona hizo vitu ndio anadai, ndio vitu zake zenye ako anadai. Uko tayari kutoa hiyo title deed ya Kirinyaga?
Sasa kama hiyo title si ni pesa nilichanga nikakusanya
pesa zake, si ndio?
Kwa hivyo hiyo miaka tumekaa
zote ni pesa zangu. Kwa ile madhara umenifanya.
Madhara gani?
Zote zote. Huwezi kulala na mtoto wangu wako nikusamehe.
Hata ukuagi na huruma.
Huruma ya nini? Wewe mimi sio wewe. Huruma ya nini? Kwanza unaongea nini? Nyamaza.
Ingine Hata yabaki na hiyo ya Kirinyaga.
Enda huko.
Tukupatie title na tukupatie pesa.
Hakuna kitu tunagawana yangu. Abaki na gani? Mugharimike hata nyinyi mtoe jazo kama mimi. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama mnaenda miguu.
Hawa ni waizi na wewe ni kamwizi.
Hakuna kamwizi na mwizi kwa Mungu. Sisi wote ni wezi.
Kwa nini hatukubali kuchukua title deed na pesa pia?
Unajua hiyo haijakuwa maamuzi ya maadhi, hamfai kumlaumu. Hiyo ni maamuzi ya daktari.
Hakuna mwizi na
hata yeye juu anajua anafaa kusema hiyo sio poa. Kama ananipenda, kama anajua mimi ni sister yake.
Atuhurumie zaidi zingine at least.
Mimi hata nataka vitu zake zirudi. Mimi niko na haja sana na vitu zake zote zote zirudi. Lakini asifinyilie watu.
Lakini kuwa na heshima kwa sister yako. Kama unataka vitu zake zirudi, unataka kumsaidia.
Heshima sio utumwa, hata yeye ni heshima. Na nirushia rushiaje ngumi hapa? Hapa tunaelewana si vita, lakini yeye nikisimama hapo ananirushanisha.
Title ingine unapata ulipike na hiyo. Hata uko na bahati.
Mimi nimeona hapa tutaanza kurushiana tu mdomo na ilete vurugu. Na huyu mama amesema hakuna pesa yako nayo, na amesema niogopi, na amesema atoi. Si hivyo ndio kila mtu amesikia. Sasa mimi nimetaka nimuonyeshe tu mfano kidogo kwamba mimi ni nani na huwa anafanya nini. Unajua mtu kama hakujui atakuchukulia vile anataka. Sasa mimi nimetaka nimuonyeshe tu mfano kidogo ili ajue kwamba hatujakuja hapa mzaa. Unajua anaona ni kama amezoea nyinyi muwa mnafanya.
Basi uongee. Ongea kitu kama haija tafadhali.
Acha afanye kenye anataka. Mimi hakuna kitu inaweza nifanyikia.
Huyo mama ako na kiburi. Mtetee.
Mom. Why, mami? Mom. Wewe acha kujifanya.
Najifanya nini mama, na nasikia vitu zinaniuma.
Sio sitaki hiyo tabia uko nayo ya kujifanya fanya hapa mbele ya watu. Nini?
Kujifanya mami. Sijui daktari anataka gani
Mama, sasa utapona, wachana na hawa. Kuna kitu anaweza kufanyia.
Sijui amenifanyia nini.
Hakuna kitu anaweza kufanyia. Hakuna, nikiwa hapa.
Hapana mami.
Hakuna kitu kama hiyo. Na wewe unakubaliana na mamoshana zao. Hakuna kitu kama hiyo anaweza fanyia mtu.
Kuna kitu kenye amefanya.
Wapi?
Huko
Daktari muongezee dawa. Acha kujifanya.
Muongezee ingine.
Muongezee acha
Muongezee dakika.
Hiyo inapanda tu, hiyo inapanda. Hiyo ni ya kupanda pole pole.
Hapana. Mama. Wewe Shiro acha kujifanya.
Anajifanya.
Hakuna kitu misioni. Misioni kitu.
Kiko hapa kuja
Hakuna, misioni chochote.
Acha maringo.
Hakuna.
Oi mami.
Watanitambua
kama ni jokes mama. Oi kai.
Wamekufanyia nini? Wamekufanyia nini?
Sijui nini
Unaumwa na wapi? Unaumwa na wapi?
Nasikia kujikuna kila mahali.
Kai, jikune.
Hata matiti nasikia kujikuna kila
Fanyani warogi. Kwani umefanyia mtoto wangu nini daktari?
Sasa wewe hutaki kuongea.
Daktari umefanyia
Hata wewe unafaa upewe punishment. Hata wewe mama anafaa apewe punishment huyu daktari. Daktari, huyu mama pia anafaa apewe punishment.
Mimi nimetaka tu aonee mfano.
Atapona tu, atapona.
Hakuna
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Mrudishie pesa, mrudishie pesa.
Pesa gani?
Yenye tuligawana na wewe.
Hakuna, mimi sina pesa.
Sasa mzee, uko tu sawa ukiona mtoto wako anafanyiwa hivi.
Sasa si pesa sasa tuligawana na yeye, si kila mtu alikuwa na share yake. Si arudishe.
Uongee na yeye arudishe.
Wewe rudisha pesa, wewe rudisha pesa.
Wewe utarudi kwa mfuko mrudishie.
Mimi sina, yangu nimerudisha.
Mimi nilitumia pesa daktari, mimi nilitumia pesa.
Yangu Yangu nimerudisha.
Mimi sina pesa. Hebu tafuta, rudi kwa mfuko utibu mtoto. Babake ashughulike. Hebu shughulikia mtoto. Ona sasa, hii ni aibu gani umetuletea? Eh?
Sasa ona. Hebu rudisha hiyo pesa yenyewe.
Mimi niko na pesa yenyewe na wewe uko na yako. Wewe ndio ulichukua pesa yako.
Niambia nitakuja kurudisha hapa.
Oh,
yangu uliniambia ni ya majukumu nifanye kazi.
Majukumu gani? Rudisha pesa yenyewe kama.
Hebu tushughulikie mtoto.
Haya basi.
Hebu
basi venye utafanya na mtoto wako.
Mami jana kumbuka venye pesa zenye ulinipea 30K yake. Ongea ukweli mami.
Alikupea pesa ngapi?
Alinipea 30K.
Mama ndo alikupea. Madhe, si ukubali maneno, utoe pesa mtoto wako aache kuumia.
Atapona tu saa hii.
Huruma na mtoto wako.
Huyu anapona na babake ndio ako na pesa.
Mimi sina pesa.
Hapana.
Yangu nimepatiana.
Unapona tu saa hii.
Pesa mami, nikabai simu.
Nilibai Ulibai.
simu.
Kai daktari, nilikuwa samea mtoto wangu, siwezi taka, siwezi kuvumilia daktari kuona mtoto wangu Hapa.
Unatoa pesa? Unatoa pesa?
Nitatoa. Lakini nilitumia dhati, nilimpea.
Sema ukweli mami.
Dhati. Nilimpea dhati.
Na sasa mbona ulikuwa unafanya hii mambo ilikuwa mrefu hivi?
Mimi nilikuwa nafikiria tu nini nitasikatalia tu nitumie kwa nyumba.
Unajua huwezi kula ya mtu ya haramu na uende tu hivyo.
Wewe samehe mtoto wangu, narudisha pesa.
Uko tayari kurudisha?
Msamehe.
Uko tayari kutoa title deed ya Kirinyaga?
Lakini Nyaga hapo kwanza tuponye mtoto.
Hapana, ukikubali hizo vitu ndio utaponya mtoto.
Hapana.
Ukikubali utamponya.
Nitampea hata zote akitaka.
Utampea? Iko wapi? Naweza endea saa hiyo title deed?
Iko kwa hata yuko kwa nyumba yangu, nilipea mama yangu aniwekee.
Mama yako ako wapi?
Ako huko Kirinyaga bado.
Unafaa uendee leo kufika kesho uko umerudi.
Simuponye mtoto kwanza ndio niende.
Uko tayari kutuma
Siwezi kupata nguvu ya kuendea kama mtoto wangu ako hivi.
Nataka utume pesa kwanza na
Siwezi kuvumilia mtoto wangu akiwa
Tuma pesa kwanza.
Wacha peana namba.
Haiponya mtoto wangu daktari.
Nataka upeane namba utume pesa.
Hebu mtu mumponye.
Nataka uweke
Mponye.
Leta peana namba huko, leta namba
Weka namba yako hapo.
Weka namba, weka namba.
Alafu title deed unasema unaendea lini?
Nitampea hata kama akitaka saa hii nitatumana.
Unaendea lini? Endea ukitoka hapo uendee title deed umrudishe.
Hebu kwanza aponye mtoto. Umeweka namba.
Weka pesa yote ile uko nayo.
Uko na pesa ngapi?
400,000.
Mbona hii nini natendeka mbele yetu?
Zimekuja, angalia.
Acha tulete
Ani, hebu muoneshe hiyo message.
Na nini udelete your message ya nini? Ya M-Pesa udelete.
Mtoto wangu simuongee. Simuongee, kwa nini mumenyamaza? Hapana. Hapana.
Title deed unaleta lini?
Nitaleta.
Unaleta lini?
Unataka nilete anataka siku gani hata kama ni leo?
Juu saa hizi ni jioni. Endea leo title deed, kesho urudishe hapa hiyo title deed.
Haina shida, haina Naenda leo nikuje, nirudi.
Umesema iko Kirinyaga?
Amekataa ati hatukugawana pesa.
Wewe nyamaza wewe.
So jana mliuza shamba, si ndio?
Bashiro mdomo.
Jana mliuza shamba.
Tuliuza.
Kuja.
Baba Shiro mdomo unatishia dakika moja usharudi. Kwenda. Hebu ona mtoto. Daktari nimejileta kwenye
Mama amekubali kila kitu. Umekubali?
Nimekubali.
Sawa, unajua
Mwisho.
kuja hapa. Nataka mtoke hapa saa hii vile tunaongea hivi. Muende mlete hiyo
Hiyo title deed. Sawa, ya Kirinyaga hiyo.
Saa hii. Kesho mkuje na hiyo title deed, sawa? Si tumeelewana? Mumeona vile kazi huwa anafanya. Na mkijaribu kuleta ujuaji, bado niko tu sijaenda, bado niko hii Nairobi. Nataka uchukue mtoto muende tu saa hii vile tunaongea hivi.
Enda muende mlete title deed kesho. Juu umesema ingekuwa karibu ungeileta saa hizi. Lakini juu umesema iko mbali.
Beba vitu zako muende.
Mzee hata wewe pia andamana na watoto wako.
Enda mkuje na vitu yako.
Make sure hiyo title ya Kirinyaga imerudi tafadhali. Sawa?
Hajatuma pesa.
Shika.
Mzee hajatuma pesa.
Kuja mzee.
Kuja mzee kuja. Hujatuma pesa, si ndio?
Ameleta tu title.
Hujatuma pesa, ulikuwa na hepa.
Ulikuwa unataka Kwanza mzee tuma pesa kwanza kabla.
Hujatuma pesa. Mzee tuma pesa hiyo. Eh?
Simshatufanyia ukora already.
Amefanyiwa. Nyinyi wenyewe ndio mmeamua hivyo.
Mami ni mjinga.
Sasa vitu rahisi kama hizo maadhe za kufanya mnashindwa kufanya kwa nini?
Hapo umetuharamia. Umetuharamia.
Sasa kwani mtu mmoja ndio atakuwa na kila kitu?
Mtu mmoja si ni vitu zake, anajaribu kufuata vitu zake.
Gani?
Na kitu yake hapo.
Hapana mama.
Ukaniniwe utachukia mama yako milele hivyo.
Yenye tu ametumia
Si pia yeye mwenyewe ameamua kunichukia, mi simchukii, lakini si yeye ameamua kunichukia hadi hataki kuniona karibu na yeye.
Hata mimi amenitesa Amenitesea watoto.
Bado hatujafika kwa wazee.
Alichukua bwanangu wakati alikuwa kazi.
Acha tutoe hii message.
Wacha huyo
Delete your message.
Shika mzee kofia sababu hii hata sitaki uniachie.
Naweza reverse huyo.